Wadila wa baba na wamayo, ulimola iminza, kazi na utu. Wanaigunga nyuma sijawasikia, kazi na utu. Nawashukuru sana ndugu zangu wa Igunga. Baada ya shukrani nyingi kwa Mungu kwa kunijalia mimi na ujumbe wangu kuwepo tena hapa Igunga, shukrani zinazofuata ni kwenu Wanaigunga. Kwa kweli mmenifanya nisiwe na maneno kwa mlivyojitokeza kwa wingi namna hii kuja kutupokea na kutukaribisha ndani. Asante sana, asante sana. Na kuja kutukaribisha ndani ya mkoa wa Tabora. Sasa hapa ndio mmenipokea na sina budi kusema hodi Tabora. Hodi Tabora. Aya, Wanaigunga, naomba ruhusa yenu niingie sasa ndani ya Tabora. Lakini kabla sijaingia, nataka nitoe shukrani maalum kwa uongozi wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi Singida, mkoa na wilaya zote, wabunge, wajumbe wa halmashauri kuu, wagombea wa ubunge na wote walionisindikiza mpaka hapa na kuja kunikabidhi kwenu. Nilikuwa na ziara nzuri tu ya kuomba kura pale Singida. Hali ni hii hii, kila napokanyaga watu ni wengi mno. Singida tunawashukuru sana, asanteni sana. Ndugu zangu wa Igunga, nitakuwa mkoani Tabora kwa siku 3 nikianza sasa hivi. Tutapita sehemu mbalimbali kueleza wananchi yale ambayo Chama cha Mapinduzi kimefanya, na uzuri ni kwamba wagombea ubunge, lakini wajumbe wa halmashauri kuu, wenye viti wa mikoa watakuwa wananisaidia kueleza yale ambayo Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi kimefanya kwa miaka 5 iliyopita. Lakini pia tutawaeleza Chama cha Mapinduzi kimejipanga vipi kutekeleza miradi ya maendeleo na kuwatumikia wananchi miaka 5 inayokuja. Baada ya kujieleza, tutaomba ridhaa yenu wananchi. Mturuhusu na mtupe ridhaa, mtukubalie tuende tuendeshe serikali, tuwatumikie na miaka 5 inayokuja. Hiyo ndio dhamira kubwa ya ziara yetu. CCM oye! Igunga na Tabora oye! Sasa ndugu zangu, nilikuwa naangalia wagombea na nikakuta wagombea wote ni wapya, majimbo yote mawili ni wapya. Sasa kwa sababu ni wapya, nitawasaidia kidogo kueleza yale ambayo chama tumetekeleza ndani ya miaka 5 na yale ambayo tunajipanga kuyatekeleza. Ndugu zangu, mwaka 2020, kuanzia mwaka 2020 21 tumeleta zaidi ya shilingi bilioni 115 milioni 500 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Hii ni ile miradi ya wilaya peke yake, acha ile mikubwa ya kitaifa, mambo ya usambazaji wa umeme na mambo mengine. Hii ni ile miradi ambayo fedha zinaingia halmashauri, madiwani wanapokea na wanazipanga kama tulivyokubaliana kwenye ilani. Fedha hizo zimeboresha sana huduma za kijamii. Kwa mfano, tumefikisha umeme kwenye vijiji 50 vilivyokuwa havina umeme ndani ya wilaya hii, na sasa vijiji vyote 119 vinapata umeme. Kazi inayoendelea ni kuunganisha kwenye vitongoji ili kila mwanaigunga afaidike na umeme. CCM oye! Vile vile tulifikisha umeme kwenye migodi, na tunapoendelea mbele tutahakikisha miundo inafika kwenye kila kitongoji kama nilivyosema, Na tunafanya hivyo kote nchini Tanzania. Kwenye upande wa afya, tumejenga vituo vya afya, zahanati pamoja na mambo mengine mwaka huu wa fedha huu. Hii sisemi miaka 5 ijayo, tunaanza mwaka huu wa fedha. Sasa hivi tunaendelea kujenga vituo vya afya pale Ziba ambacho tuliwaahidi, na tutakamilisha vituo vya afya viwili vingine Uswaya na Kininginila, tunajenga mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo hiyo itakwenda kuongeza kwenye vituo vya afya. Ahadi nyingine hapa Igunga zilikuwa kuimarisha upatikanaji wa maji, na tayari tumekamilisha mradi wa maji unaotoka Igunga Nzega Tabora ambao umenufaisha zaidi ya wananchi 1,200,000. Hivyo kwa hapa mjini, kwa mjini Igunga, amen. Kwa hapa Igunga hali sio mbaya ya upatikanaji wa maji, ila nafahamu kuwa kuna baadhi ya vijiji ambavyo bado havijafanikiwa, navyo tutavifikishia kwa ukamilifu tutakapomaliza mradi wa Igogo Igurubi unaohudumia kata za Mwamashinga, Mbutu, Mwamakona, Isakamaliwa, Kininginila na Igurubi. Watapata maji utakapomaliza mradi huu mkubwa. Kwa upande mwingine, mradi wa maji wa Nkinga Nsimbo utahudumia kata 4 ambazo ni Mwisi, Sungwizi, Chabutwa na Simbo yenyewe. Kata 4 hizo tuna matumaini kwamba takapomaliza mwaka huu wa fedha, kata zote hizo 11 zitapata huduma ya maji safi na salama. Kwa upande wa sekta ya elimu, pamoja na kuendelea kutoa elimu bila ada toka darasa la kwanza hadi kidato cha 6, tumeongeza pia shule mpya za msingi ndani ya wilaya hii na sekondari 6, za msingi 2 na sekondari 6, na tumejenga hosteli 4 na nyumba za walimu 20. Kazi ya kuendelea kutoa huduma kwenye sekta ya elimu inaendelea kwa sababu watoto wanazaliwa na wanakuwa. Tutaendelea kujenga mashule ya msingi na sekondari ili watoto wetu, kila mtoto apate fursa ya kwenda shule. Ninafahamu kuwa Wanaigunga ni wakulima wazuri sana, na hii ni sekta ya kilimo. Hivyo pamoja na kuleta tani 876 za mbolea ya ruzuku, tuliwaletea pia matrekta 38 kwa ajili ya kutumiwa na wakulima kwa bei nafuu ya shilingi 35,000 kwa ekari moja badala ya kutumia shilingi 60,000 mpaka 70,000 kwa ekari moja, ili tuweze kuongeza tija, ya kilimo chetu. Tunapoelekea mbele, mtakapotupa ridhaa, tutakwenda kupeleka upatikanaji wa matrekta ya mikopo 10,000 kote nchini Tanzania. Na kwa upande wa kilimo ni washukuru wana Tabora, na washukuru mmeniletea waziri mzuri sana wa kilimo, sana sana sana. Ndugu yenu Hussein Mohamed Bashe yuko hapa. Wanasema hajawahi kutokea waziri mahiri wa kilimo kama Hussein Mohamed Bashe. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana wana Tabora. Kwa upande wa wafugaji tutaendelea na ujenzi wa majosho, uchimbaji wa mabwawa kwa ajili ya mifugo, lakini pia ruzuku za chanjo. Wito wangu kwa wafugaji ni kupeleka mifugo yao kupata chanjo na kupata hereni za utambulisho ili Tanzania kuiweka kwenye ramani ya ufugaji bora na ufugaji unaokubalika kimataifa, ili tukuze biashara yetu ya mifugo, nyama na mifugo hai. Tanzania oye! Wafugaji oye! Ndugu zangu wa Igunga, naelewa Bado kuna mahitaji ya maendeleo hapa ndani ya wilaya ya Igunga. Mojawapo ni suala la ujenzi wa stendi mpya ya kisasa. Nami nakubaliana nanyi kwamba Igunga hii ya sasa ya maendeleo au hatua ya maendeleo iliyofikia ndani ya Igunga inahitaji stendi yenye hadhi yake ili kukidhi mahitaji ya mabasi makubwa kutoka mikoani. Kwa hiyo moja katika utakaoyafanya mkitupa ridhaa ni ujenzi wa stendi. Hitaji jengine au mahitaji mengine makubwa ya hapa Igunga ni soko kuu la Igunga. Soko kuu la Igunga ambalo nalo tumeweka kwenye ilani. Tuna nia inshallah biiznillah, Mungu akitujalia, tunakuja kujenga soko kuu la hapa Igunga ili kufungua na kutanua wigo wa biashara ndani ya wilaya hii. Kama ilivyo katika maeneo mengine mengi, pamoja na uwekezaji mkubwa kwenye miundombinu, bado kuna uhitaji zaidi wa mabarabara ndani ya wilaya hii. Acha ndani ya mkoa, lakini ndani ya wilaya hii. Kwa hapa Igunga ninafahamu kwa kuna uhitaji wa barabara za Igunga Mbutu Igurubi, barabara ya Choma Ziba Nkinga Simbo hadi Puge kule wilaya ya Nzega, na barabara ya Igunga Mwanzugi Itumba Simbo. Barabara hizi ziko kwenye maeneo yenye uzalishaji mkubwa wa mazao ya mpunga, pamba, dengu na choroko, na vile vile ziko kwenye maeneo ya uchimbaji wa madini. Hivyo ninawaahidi kuwa tukikamilisha miradi hii, kitupa ridhaa na tukiingia kuendesha nchi hii, tunakwenda kuzijenga barabara hii, na tutakapozikamilisha zitafungua Igunga kiuchumi, na hilo ndilo lengo letu wana Igunga. Igunga oye! Jambo jengine kwenye masuala ya nishati, kwenye masuala ya umeme, tumejipanga kujenga kituo cha kupokea na kupozea umeme ili kuwa na umeme wa uhakika ndani ya Igunga. Igunga inakuwa kimaendeleo, shughuli za maendeleo zinakuwa, viwanda vitakuja Igunga, kwa sababu tunajipanga pia kuwa na kongani za viwanda, kuongeza thamani yale yanayofanyika ndani ya wilaya. Kama ni mifugo, tuongeze thamani za nyama na mazao mengine ya mifugo. Kama ni kilimo, mazao yanayolimwa tuongeze thamani kabla ya kuuza. Kwa hiyo tumejipanga kuja na kongani za viwanda. Viwanda hivi lazima vipate umeme. Kwa hiyo kwa Igunga na kiasi cha umeme kinachohitajika, tumeamua kuja na kituo cha kupokea na kupozea umeme ili tuwe na umeme wa uhakika. Kwa upande mwingine, tumefahamishwa kuwepo kwa changamoto ya wanyama waharibifu, na hapa naomba nitoe pole kwa vijiji vyote vile ambavyo vinapata masahibu ya wanyama waharibifu. Ndugu zangu mlioko Mwajinjama, Igoweka, Mpogolo, Igondela, Buhekela, Mwamala, Kitielo na kule Mizanza, najua mnapata harakati za tembo kila baada ya muda, wanaharibu mazao, wanaingia vijijini, wakati mwingine tunapata vifo. Lakini nataka niwaahidi tunafanyia kazi njia bora zaidi za kudhibiti wanyama hawa wasije kwenye maeneo ya watu. Ndugu zangu, mambo ya kufanya ndani ya Igunga yako mengi, nimeona nigusie machache, lakini katika vitabu vya ilani tutakavyogawa kuna vitabu vidogo maalumu kwa mkoa wa Tabora. Mkivipata vile ndani utaona Igunga yamefanywa yepi na kuna yepi tunayapanga kufanya miaka 5 ijayo pindi mkitupa ridhaa yenu. Sasa ili tuweze kuyafanya hayo, niwaombe sana ndugu zangu wa Igunga. Mwenyekiti amesema hapa hatuna wasiwasi na Igunga, lakini tunachotaka sio tu ushindi wa Chama cha Mapinduzi.
Tunataka ushindi wa heshima wa Chama cha Mapinduzi. Takapokuja na ushindi wa heshima, kwa jina jingine wanasema ushindi wa kishindo wa Chama cha Mapinduzi, tutaweza kuziba midomo wale wengine. Lakini la pili, inapendeza sana sana kuona wananchi, wana CCM na wananchi mnajaa sana kwenye viwanja vya mikutano namna hii. Sasa idadi hii iende ikajioneshe kwenye masanduku ya kura pia, vinginevyo wenzetu watatucheka. Niwaombe sana Wanaigunga, tarehe 29 kila aliyejiandikisha, kila mwenye sifa atoke aende akapige kura. Lakini niwaombe viongozi wa Chama cha Mapinduzi kufuatilia kwa karibu zaidi, watu watoke wakapige kura. Hilo ndio ombi langu kubwa, nami niwaahidi maendeleo makubwa mtakapoturudisha kuendelea kuiongoza nchi hii. Ndugu zangu, kura ninazoomba ni kwa maeneo matatu. Ni kwa rais, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia ni kwa wabunge wa wilaya yenu hii ya Igunga kama mlivyowaona hapa.
CCM oye! Kazi na utu. Sasa ndugu zangu wa Igunga, nimekabidhi ilani kwa wagombea ubunge, lakini pia kwa madiwani wana ilani zao mikononi, na zile aina mbili nilizozitaja za kitaifa, lakini na ilani ya mkoa huu peke yake. Wao watapita pamoja na viongozi wengine kuja kuwaeleza huko. Langu mimi hapa ni kuwaomba kura. Tunaomba kura kama nilivyoeleza, mgombea urais, wabunge na madiwani.